Kwanza, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa upendo mkubwa alionao kwa wananchi wake, na hasa wananchi wenye kipato cha chini, uwezo ule mdogo. Na ndio wengi unaona wanakaa maeneo haya ambao wanapambana nayo kutumia pesa nyingi sana za kodi za wananchi, ambapo angepeleka sehemu nyingine, lakini anajua anatengeneza mito hii. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kweli ulichosema, mimi nimekiona na tumeshafanya mikakati. Nimekaa katika mambo ambayo ni ya vipaumbele katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimesema kwanza tuna mambo ya kuboresha mazingira ya uwekezaji, tuna mambo ya kuongeza mapato, kusimamia mapato, kuondoa kero za wananchi. Na kero moja wapo ni kero ya usafi. Nimeshatoa maagizo kwa manispaa zetu na mabaraza yetu yameanza madiwani, kwanza wa review zile sheria. Huwezi kusema mtu anayetirisha maji anayotupa taka anapata penalty, adhabu ni ndogo kuliko akikodi hata gari. Lakini lazima tuambie watu wa Dar es Salaam tubadilike. Na nimeangalia changamoto kubwa vile vile, tuna mfumo wa utawala unaofika mpaka katika ngazi ya mtaa, na wengine hawa wako katika wanalipwa na serikali. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, nitakuomba sana, mambo mengine nifumbieni macho kidogo, ninyooshe mambo.
Wewe nyoosha.
Mimi nakuahidi tutafika, hatuwezi kukubali, huu ni upuuzi. Na kingine ambacho nimekuona kwa kweli lazima tuseme, wananchi wengi hawajui kazi kubwa iliyofanywa na serikali. Maeneo haya serikali imewekeza, na changamoto kubwa miongoni changamoto katika mkoa wa Dar es Salaam ni mafuriko na mito. Mheshimiwa Waziri, tupe nafasi, mnipe nafasi, mnivumilie kidogo, nitanyoosha mambo mheshimiwa, tutafika tu. Wakazi wa Dar es Salaam tuomba tuelewane, tutafika. Katika mambo ya msingi hakuna mambo ya kumbembelezana, aidha uko na sisi au uko against us. Na mambo haya ni masuala ya afya na maisha ya watu. Na kuomba radhi sana Mheshimiwa Waziri kwa aliyoona, tuna uwezo wa kuyashughulikia, tutashughulikia, wasaidizi wangu na waweza, tutafika tu, mambo yatakuwa mazuri.
Mimi nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo, kwa sababu mimi najua kwamba mambo hayo unayaweza, wala sina shida. Na timu yako ya wilaya najua mambo ya nini mnayaweza, wala sina mashaka. Na ndio maana hii fedha mmesimamia vizuri. Ndio maana leo hii mito hii isingejengwa bila nini usimamizi wenu. Sawa? Ila ninachotaka na wananchi waelewe kwamba nini serikali nini inafanya. Haiwezekani Kunenge kila siku akaja kushughulikia swala nini la takataka zinawe. Haliwezekani. Lazima wananchi waone nini wabadilike, wajue hii ni thamani, fedha zimeingia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, na kupunguza timu yako, lakini nataka na wananchi wabadilike, waone kwamba hii ni fedha imewekezwa na serikali na kwa ajili ya kuwahudumia wao. Kwa hiyo wao wana sababu ya kulinda hii miundombinu. Wasiojua haya maeneo ya jiografia, maana inawezekana wengine ni wageni. Hizi barabara ambazo leo tumezipita zamani zilikuwa hazipitiki. Wakazi waliokuwa wanaishi Yombo Relini walikuwa wanatoka maeneo ya vetinari wanapita kwa mguu eneo hili. Na eneo hili sehemu naona hii slope hii ilikuwa haipitiki, na vibaka zamani walikuwa wanakamatwa watu hapa na wananyang'anywa vitu vyao. Huu mlima unaopanda unapanda hapa juu mpaka unapanda unaenda mpaka kwa Sandali mpaka unaenda Kasorobo, hali ilikuwa mbaya sana. Hii barabara unaondoka mpaka unaenda Mwemberado mpaka Mwembe Yanga. Maana nawapa historia huko tulikotoka sisi, maana tunajua hii ya maeneo nje ndani, ndani nje. Hali mwanzo ilikuwa mbaya. Niwapongeze leo kwa sababu mmenipitisha Kiwalani kule Bombomu kote kule. Nimeridhika kwanza na hizi barabara nilizoziona hapa leo. Nimeridhika sana, naomba niwaambie. Nimeridhika kwa sababu hii nature watu wa hapo ukiwauliza kama kuna watu wanapaswa kuishukuru serikali hii ya awamu ya 5 ni watu hawa wa Kiwalani Kilakala. Hali mwanzo barabara zao zilikuwa hazipitiki kabisa, hali yake ilikuwa mbaya. Unatoka hapa unaenda mpaka kule Yombo Vituka, sawa, unazunguka unaenda mpaka Makangarawe, acha kule Buza. Hali mwanzo ilikuwa mbaya. Leo hii mmenipitisha hizi barabara, naomba niseme nimeridhika sana na hii kazi ya hapa, nimeridhika sana. Sasa changamoto naiona kubwa ni huu mto. Huu mto tumefanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa maji yote yanaondoka na kuondoa mafuriko. Lakini huu mto haujaisha. Tuna kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwa wananchi. Ukiangalia huo mto sio maji machafu tu peke yake, hata mto wenyewe baada ya miaka mitatu miaka minne tulioutengeneza kwa gharama kubwa utakuwa haupo. Kwa sababu angalia siltation hilo inayofanyika humu ndani.
Tayari matakataka yamesha, watu wanasahau kana kwamba waliteseka sana maeneo haya. Hapa zamani huu mlima hapa gari zilikuwa zinashindwa kupanda. Wala mtu wa hapa alikuwa hajui kabisa. Hapa maeneo huu unaitwa Mbogo. Walikuwa hajui kabisa kama zamani kweli hapa mtu anaweza kupita. Watu wengi walikuwa wanatembea na mguu kupita juu ya daraja kule kwenda ng'ambo ya pili. Hii barabara zamani ilikuwa nini?
Haipo.
Haipitiki. Na ilikuwa ni barabara ni makorongo tu ndogo tu mpaka unafika kwa Kilakala. Sasa leo hii mto huu umetengenezwa vizuri, still watu nadhani washaanza kutupa matakataka mengi, wamesahau kabisa. Wakitegemea serikali sasa ndio ije kufanya usafi na kutoa haya matakataka wanaofanya kazi katika majumba yao. Hili jambo halikubaliki. Si mmeona ndugu zangu?
Ni kweli.
Naamini kina cha mto huu kilivyotengenezwa baada ya muda kitakuwa nini? Kimejifunika kabisa. Hii mto utakuwa haupo. Wakazi wa Dar es Salaam waache tabia hii. Naomba niseme hii tabia siipendi, kwa sababu mto huu tumeujenga una gharama kubwa. Tukianza kutembea mpaka kule, ni eneo ambao wananchi walikuwa wanapata shida sana. Hata majumba haya zamani security nani usalama wake ulikuwa hauko. Kwa sababu kila siku majumba mengine yalikuwa yanaporomoka, huu mto kwa sababu kila siku nini unakatika. Leo hii watu wanatengenezewa mto kama huu, angalia mto ushakuwa mchafu kabisa. Hata mkandarasi hajamaliza lakini mto ushakuwa nini? Mchafu. Umefikia asilimia ngapi?
Kwa asilimia 55 mheshimiwa.
Asilimia 55 tayari watu unaangalia kama mto wa wahenga. Eneo lishakuwa chafu, angalia matakataka haya. Kwa hiyo wanataka kila mtu serikali ndio aje kufanya unani. Haiwezekani. Serikali ina jukumu lake la kufanya, lakini wananchi wanaoishi maeneo yao wana jukumu lao la kufanya. Nilitarajia kama leo hapa ninapita ningekuta maeneo haya ni mandhari mazuri sana, yanafurahisha, maji yanatiririka vizuri. Leo hii ukisikiliza ni shombo tupu hapa. Yaani matakataka kila maeneo. Au unaongopa rasi wangu?
Hapana, ni kweli mheshimiwa.
Hey, haitia taradha. Mheshimiwa Rais, ili mimi nafikiri naomba lisimamie kwa karibu. Hawa jamaa wasituangushe hata kidogo. Mimi najua wewe uko kabambe, uko vizuri, hili jambo hili haliwezekani. Na ikiwezekana katika manispaa zako zote tutengeneze utaratibu kabisa jinsi gani hii mifereji italindwa, kwa sababu otherwise tutaweka fedha nyingi lakini watu wanafanya mambo ya hovyo, fedha hii itakuwa haina thamani yoyote. Haiwezekani mradi wa kilomita 4 watu hapa walikuwa wanateseka. Nikisema wanateseka mimi ninafahamu. Mimi nishawahi kutembea kwa mguu kutoka kule Vetinari kule Temeke. Nimepita hapa kwa mguu. Nimeenda mpaka Yombo Buza, nani Yombo Buza kule kwa mguu, na sio mara moja, zaidi ya mara 100. Nafahamu watu hapo walivyokuwa wanateseka. Leo hii ukombozi umepatikana, watu wanafanya mambo ya ajabu. Eneo hili lilikuwa lipitiki kabisa hapa. Hapa wananchi walikuwa lipiti. Hili daraja walikuwa wapiti.